Kwa jina naitwa Kisa Kasebele, ni afisa utumishi mwandamizi kutoka Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane viwanja vya Mwakangale mkoani Mbeya. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu, wadau wetu, yani waombaji kazi katika utumishi wa umma. Wakati tukiwa tunawahudumia wateja wetu, tumekutana maswali mbalimbali. Swali mojawapo ikiwa ni kanzi data ni nini na matumizi yake yakoje? Kanzi data ni orodha ya waombaji kazi waliofanya usaili na kufaulu kwa kiwango cha maksi 50 na kuendelea kwa kada za kawaida, lakini pia kwa kada za academician kuanzia ufaulu wa maksi ya 70 na kuendelea. Sasa hii kanzi data inatunzwaje? Hii kanzi data inatunzwa kwenye mfumo ambao ni matumizi kwa ajili ya kujaza nafasi ambazo zinakuwa wazi baada ya kupata vibali vya ajira kutoka katika Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Inatumikaje? Kanzi data inatumika pale ambapo tulitangaza nafasi za kazi, wakafanya usaili na wale ambao wanabaki baada ya kujaza nafasi zile wazi kulingana na nafasi zilizotangazwa, inayobaki ndo inaitwa kanzi data. Inatumika vipi? Inatumika pale ambapo tumepata vibali vingine vya ajira. Kwa mfano, nafasi iliyotangazwa ni ya afisa kilimo msaidizi daraja la pili. Tulitangaza nafasi 20, tuliowaita kwenye usaili 100, wakafanya usaili wa mahojiano, waliofaulu kwa mfano ni 80. Tunaanza kwanza kupanga na wale 20 kulingana na ufaulu. Wanaobaki hawa waliofikia max 50 wanabaki kwenye kanzi data, ili zitakapotokea nafasi zingine baada ya kupata vibali vya ajira kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi, hatutatangaza nafasi tena afisa kilimo daraja la pili. Tutatumia wale waombaji kazi waliofanya usaili na kufaulu, watapangwa kwa kulingana na ufaulu wao. Bahati nzuri tunatumia mfumo, hatupangi ovyo, tunatumia mfumo ndio utakao kuwa unachagua aliyefaulu na atakayechukuliwa, anayefuatia na anayechukuliwa na mfumo. Hayo ndo matumizi ya kanzi data. Maswali mengine ambayo yamekuwa yanaulizwa ni wale waombaji kazi ambao walianza wana certificate, ana diploma, ana degree na vyote hivi ameshaviweka kwenye mfumo. Sasa inatokea nafasi inatangazwa certificate, anatamani kuomba nafasi ya certificate, kwake inakuwa ni ngumu kwa sababu ana level ya juu, kwenye mfumo inamkatalia. Wanauliza kwa nini na wakatalia isiwaruhusu kuomba? Majibu ni kwamba tunapotangaza nafasi za kazi tunaangalia ikama ya mwajiri, lakini pia mwajiri anapotaka nafasi ya afisa kilimo msaidizi daraja la pili, sifa ni diploma. Huyu wa degree hawezi kuomba kwa sababu mshahara ulioandaliwa ni wa mtu wa diploma, sio wa degree. Imetokea mara nyingi waombaji kazi wetu wanaficha taaluma zao. Kwa mfano, ana certificate, ana degree, ana diploma, anaficha vingine vyote, anabaki na certificate. Akishafanya usaili akafaulu, tukampangia kwa mwajiri. Akishapata tu cheki namba, anaanza kudai mshahara wa level ya degree kwa sababu yeye ana degree, lakini wakati anaomba hakuonyesha kwamba ana degree. Sasa changamoto inatokea hapo, ndio maana haturuhusu mtu mwenye degree aweze kuomba nafasi za chini. Swala lingine, kwa nini hawaruhusiwi kuomba nafasi za chini? Kwa sababu katika mchakato wa ajira kwenye kipengele cha usaili, katika utaratibu na kanuni, lazima wafanye usaili waombaji kazi wenye level moja, wenye elimu inayofanana. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye ana degree akapambanishwa na mtu ambaye ana certificate, kwa sababu tunakuwa hatujamtendea haki yule aliye na certificate. Sababu mojawapo nyingine ni hiyo, ndio maana tunaruhusu wenye degree wataomba nafasi za degree, wenye diploma wataomba nafasi za degree, wenye certificate wataomba nafasi za certificate, wenye form 4 Wataomba nafasi za form 4 pale zinapotangazwa, na wakati wa kupambanishwa kwenye usaili watapambana kwenye usaili wale ambao elimu yao inafanana. Watapambana wenye degree peke yao, watapambana wenye diploma peke yao, watapambana wenye certificate peke yao, na watapambana kwenye usaili wenye form 4 peke yao. Hiyo ndo maana ya haki na usawa.